E bana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Karibu sana tuzungumze habari za michezo, na tunafahamu hapo jana kulitokea tukio kubwa kwa upande wa wananchi. Wameondoka hapa wakaenda mpaka mkoani Manyara, wakaenda kuibuka na ushindi mnono mabao 4-0 dhidi ya Fountain Gate, miongoni mwa viwanja ambavyo watu walikuwa wanaamini kwamba ni viwanja vigumu, lakini Yanga wamethibitisha kwamba wao popote wanaweza wakapata matokeo mazuri na kujikita zaidi kileleni, wakiwa sasa wanaongoza kwa tofauti ya pointi 13 dhidi ya mtani wao Simba. Sasa nimefunga safari kuja kumtembelea captain hapa, tuzungumze naye mawili matatu hapa kuhusiana na mchezo huo, lakini pia mambo mengine yanayohusiana na soka. Bwana captain, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana, vipi hali bwana?
Safi, kwema?
Ah, kwema, umekimbia sana ndugu yangu.
Nipo bwana.
Onekani.
Nipo.
Eh, ulikuwa unangoja tuharibu ndo uje. Eh.
Kwani mmeharibu?
Ulikuwa unangoja tuharibu ndo uje, maana matokeo yote yanatokea, timu inafanya vizuri, basi atakuja kidogo tuzungumze ndugu yangu, hutaki.
Kwamba nimesubiria mpaka nimechoka.
Yani nimekaa hapa, ndugu zangu kina Bwigane wapo kweli, mbona wako kimya sana?
Tupo bwana.
Sasa nashukuru bwana, nimefurahi kukuona bwana.
Asante sana bwana, mimi nimekaribia.
Nashukuru sana kaka.
Hongera kwa ushindi mnono uliopata hapo jana kwenye uwanja wa Tanzanite kwa raha dhidi ya Fountain Gate.
Ah, nashukuru asante, lakini sisi kwetu sasa hivi kushinda sio story. Yani kushinda sio story kwamba sisi kama tungeharibu au tungedraw ndio ilikuwa tunatengeneza story, lakini kushinda kawaida yetu sio story. Yeah.
Ushindi mnono wa mabao 4-0 ugenini kwenye uwanja ambao ulionekana kwamba ni mgumu kwa baadhi ya watu. Nikisema hivyo bila shaka utakuwa unaelewa. Kwa upande wenu hii mechi kwanza uliitazamaje na dakika 90 ulizionaje?
Kwanza kama mwana Yanga, mwanachama wa Yanga, mpenzi wa Yanga, zile goli nne zilikuwa chache sana.
Jana.
Yes, kama kweli wachezaji, baadhi ya wachezaji wetu ungekuwa umeonyesha umakini wa kuhitaji mabao mengi. Jana walikuwa wanapigwa wale, kipindi cha kwanza zilikuwa ndo zinapigwa zile goli nne, kipindi cha pili zikiwa zinapigwa tena kama goli nne hivi.
Nane hizo.
Ilikuwa kama goli 8 7 hivi, lakini kwa kweli tulikuwa tukuonesha tu umakini, tuliridhika mapema. Wakati nimeshangaa jana, sio kawaida yetu sisi Yanga kuridhika mapema. Lakini jana tuliridhika baada ya kupata zile goli mbili, tulivyoingia tena tukawa tunacheza tu, yani hatuforce na nini. Yeah, kwa hiyo nashukuru zilikuwa zaidi ya 4. Yeah.
Tumeshuhudia tukio ambalo kidogo limewashtua watu ama limewashangaza watu. Jana baada ya goalkeeper wa Fountain Gate kwa maana John Noble kuruhusu mabao mawili, pale pale kocha akamfanyia sabu na baada ya hapo maneno yakawa mengi. Captain, wewe ulionaje?
Sijui kocha aliangalia nini, lakini kama ningekuwa mimi kwanza nisingetaka kuwapa watu tension ya kuangalia nini kinaendelea. Ningesubiri kwa nani, kwa sababu ilikuwa ni dakika chache ikaja half time.
Kabla hapo, yes.
Hazikuzidi dakika 5, 5 3 hivi.
Ilikuwa dakika 43 ile.
Dakika 43. Unasubiri, unakwenda mapumziko, unawe kama kocha, kama mwalimu, kama mzazi, unaongea na wachezaji wako kuna tatizo gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitendo cha kumtoa vile pale, unamshusha thamani, unamshusha hadhi na unamuondolea confidence goalkeeper wako. Noble ni goalkeeper mzuri sana. Ni moja ya best goalkeepers ambao wanacheza katika ligi yetu hii ya NBC. Yeah.
Kwa hiyo kitendo hicho kidogo kilikushangaza.
Sikinishangaza sana, na baadaye nakuja kusikia kocha kama yule, kocha mkubwa kabisa, kocha Robert Matano anaongea vitu ambavyo haviendani na mpira wa miguu.
Robert Matano.
Noble sio kipa wa kwanza kufungwa. Na ili ufungwe ndugu yangu lazima ufanye makosa. Kama hakuna makosa huwezi kufungwa. Kwa hiyo yale yalikuwa ni makosa tu ya kibinadamu, tunayaona hata duniani. Kwa Onana anafanya kila siku.
Onana wa Manchester.
Yes. Kila siku anafanya makosa kama hayo. Hatuwasikii kule Manchester akisema si kauza, si kapeana, si nini, wanakwambia tu bwana kiwango kimeshuka au kiwango chake hakiko vizuri. Hiyo ndio sports, ndio ustaarabu. Wewe kocha mzima unalipwa, umetoka Kenya unakuja huku unalipwa hela kibao, baada ya kutetea timu yako au kwa kuangalia tunakosea wapi, unakuja kumshtumu kipa hadharani, unaishtumu klabu ya Yanga. Kwanza mimi nawashauri viongozi ya kwamba kwa kauli zile wasikae kimya.
Kwa kocha.
Kwa kocha na kwa kocha na kwa timu nzima, kwa sababu wale watakuwa kama hawajakanusha bado wale watu wa kule. Kwa kwanza wanaidhalilisha klabu ya Yanga. Yaani leo wale kufungwa na Yanga Fountain Gate ndio imekuwa kwamba eti Yanga wamehonga.
Anasema goalkeeper amewapa magoli mepesi sana, wamepeana.
Sio kweli. Huyo goalkeeper ndo tulicheza naye mchezo wa kwanza hapa akala goli 5. Huyo huyo Noble. Kipa huyo huyo ndo anadaka huko na hiyo timu yuko nafasi ya 12. Kipa huyo huyo. Lakini hii game moja tu ya Yanga kafungwa, inaonekana kama Yanga wamempa hela.
Pengine mazingira ambao walifungwa, watu wanasema kwamba magoli yalikuwa mepesi sana, pengine angeweza kufanya zaidi ya vile alivyofanya.
Hapana, mpira wa miguu huko hivyo. Hao watu wanaosema hivyo hawajui sports hao. Mpira wa miguu huko hivyo. Na alafu nawaambie kitu watu wanashindwa kukuelewa. Makosa anaweza akafanya beki namba 4, beki namba 5 akamsawazishia kwa sababu wako. Anaweza akafanya beki namba 2, goalkeeper akasawazisha kwa sababu yuko kule. Lakini kosa akifanya kipa hana mtu wa kumtetea. Ni nyavu moja kwa moja.
Nyavu moja kwa moja.
Umeona? Kwa hiyo lile ni kosa kama anavyofanya namba 5, kama anavyofanya namba 4, kama kosa ambalo lilifanya Chasambi akarudisha mpira kwake akafunga. Kwa hiyo Chasambi naye alipewa hela kwamba yeye ifungishe Simba. Nakuuliza wewe mwandishi.
Kwamba Chasambi naye alipewa hela aifungishe Simba.
Hebu angalia kipindi kile Simba na Yanga wanafatana. Huyu akipoteza mwenzake anakuwa juu. Chasambi akapiga shuti goli. Kwa hiyo Chasambi alipewa hela na wale Fountain Gate walimpa hela Chasambi, bwana funga bwana.
Ili Simba isipate alama tatu.
Ili Simba sipate alama tatu. Ni kweli, niko hivyo.
Hapana.
Ni makosa tu ya kibinadamu. Umeona mtoto wa watu yule, watu wakataka kumpoteza katika ramani.
Nyie Yanga ndo mlilivalia njuga swala la Chasambi bwana, sio wao Simba.
Sisi tu hivyo najua sasa sisi
Nyie si mlichapisha hadi jezi nyie.
nani?
Nyie wote.
Au mashabiki bana, usizungumzie kuna mashabiki, kuna wapenzi lakini usizungumzie sisi Yanga kama sisi ambao tunajua mpira, tuwezi kufanya huo ujinga wa kuchapisha. Umeona Ally Kamwe kavaa hiyo nani t-shirt imeandikwa Chasambi? Hakuna. Kwa hiyo bwana, ule ni mpira na goalkeeper amefanya makosa ya kibinadamu kama ambavyo angefanya beki namba 5, beki namba 3, beki namba 2. Lakini uzuri wa wachezaji wa ndani ukifanya kosa mwenzako anakuja automatically na anasawazisha. Lakini goalkeeper akifanya kosa imekula kwako. Yes. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna rushwa yote. Unless ingekuwa ile Fountain Gate iko kwenye nafasi ya 3 au ya pili ambayo ina timu nzuri sana, ina change. Tungesema kweli hapa kidogo mzee mwenzetu kabebwa. Lakini timu iko nafasi ya 12. Yaani si tuhonge kwa mtu ambaye anashika nafasi ya 12. Kweli? Kwa hiyo waliomfunga wote mpaka kwa nafasi huko wamemuonga.
Wale waliomfunga Fountain Gate.
Wale waliomfunga Fountain Gate na kama kufuatilia, kama sikosei, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, ana michezo mitatu nyuma kafungwa yote.
Yes.
Sawa eh? Sasa kama umefungwa michezo mitatu nyuma, huu mchezo wa 4 unafungwa unasema kipa kauza. Ni vitu ambavyo vingia akilini. Ajipange bwana, hana timu, watafute tu timu, watafute wachezaji, wajipange, walete ushindani mwakani.
Pointi 13 kileleni, lakini mtani wako ana michezo minne mkononi. Yeye kwa mahesabu yake ni kwamba unamzidi alama moja pekee. Wewe kwa sasa unahesabu alama 13, yeye anahesabu alama moja.
Mtu ambaye anahesabu alama moja pamoja na yeye atakuwa sio mwana sports. Sports hata ukienda sasa hivi ukiangalia msimamo, Yanga yuko juu alama 13, sio moja. Wangeweka pale moja alafu ungesema na michezo minne, lakini wamekwambia alama 13. Apambane, acheze hizo mechi za kiporo, apambane.
Hizo mechi za kiporo hizo.
Yes, sisi tushakamata. Kwa sababu yeye kwanza itamkosti, atakuwa itamkosti mara mbili. Umeona?
Ya kwanza
Kwanza atasema hao jamaa wameshanipita alama 13 nizitafute ili nikae pale juu. Atakuwa na tension mechi zake zote, anataka lazima ashinde. Kitu ambacho kimpira sio. Wataingia kwa jazba, wataingia kwa kukamia, wataingia. Kwa hiyo unaweza kupata majeruhi, unaweza kupata kadi, chochote ambacho watakuwa wanafanyiwa wataona kama wanaonewa. Mara kwa hiyo ni kuna kwa sababu ya pressure ya kupunguza hilo gap.
kwa sababu ya pressure.
Yes, kupunguza gap kwa sababu hata akishinda zote siwezi kutufikia, bado point moja iko pale pale na tunakuwa mabingwa. Sisi yeah, of course, sisi tuna michezo mitatu sasa hivi ndugu yangu.
Kwa pointi moja.
Tukishinda hiyo basi
Hebu tuende kwanza pointi ya pili. Umesema ya kwanza ni hiyo pressure kwamba kuna mambo mengi huenda yakatokea mpaka akapoteza alama.
ndio.
Pointi nyingine?
Point nyingine atalikosa kombe kwa mara ya 4 mfululizo.
Pressure ya pili
Pressure ya pili hiyo. Kwamba kwa mara ya 4 mfululizo, kwa sababu yeye anakosa kote, atakosa NBC Premier League, atakosa shirikisho
ya kimataifa.
nakwambia CRDB, afu atakosa hiyo anayocheza sasa hivi ya kimataifa. Kwa hiyo atakosa makombe matatu katika hali ambayo timu inabomoka ile, ndugu yangu. Nakwambia
Bwana Mr. Captain, wewe unaona kwamba pointi 13 ni nyingi, lakini kimahesabu mtani wako anapigia hesabu umemzidi pointi moja, kwa maana ana uhakika viporo vyake anavitafuna vilivyo.
ashinde kwanza pointi 13 ni mechi 4, ana pointi 12. Ashinde kwanza hizo pointi awe nazo ndo aseme nimemzidi pointi moja, lakini mimi nasema nimemzidi pointi 13 na ndio mwisho wake. Utaona kitakachotokea. Utakuja kuniambia tunza clip hii.
Mwisho wa msimu au ni
Mwisho wa msimu utakuja kuniambia, nitakwambia bwana zile pointi 13 amezipata. Utanijibu. Hapati zote hizo.
hizo 13?
Atapata wapi? Kwani sisi tumekaa naye kama watoto? Na sisi sasa achezaga mechi zetu. Viporo vyetu sana anachezaga.
Sasa nyinyi mna viporo viko wapi?
Anachezaga viporo zetu bwana. Akikaa pale juu akiwa anaongoza sijui na nini, anakwambia ukimwona sijui Yanga yuko juu, Simba hajacheza.
Simba hajacheza.
Unaona yana alikuwa anafanya kipindi kile. Sisi tumetoka kwenye kimataifa tunajipanga, tumekuja huku ndani. Kwa sababu huku ndani ukifanya vizuri ndio unakwenda kimataifa. Kwa hiyo sisi tunaheshimu, ingawa wao wanakudharau sasa hivi. Juzi nacheza Fountain Gate, yaani haeleweki, anasema siku na game iko Zanzibar bwana. Huku siku na netball sasa bwana, lakini huko ndani, yes, huko ndani ndio kunakusababisha unakwenda kimataifa ya.
Unasema mnakula nyani na watu yako. Kimataifa.
Sasa amalize, acheze zile game amalize. Utakuja kuniambia hapa, tupo hapa bwana.
Kwa hiyo unaamini kwamba atadondosha pointi
Nyingi tu, sio chini ya 4.
kwenye hizo pointi 12?
Katika hizo 12 anadondosha sio chini ya 4. Kuna game atapigwa, kuna game atasuluhu. Yes.
Mechi ya mwisho unakutana naye.
Sisi hatuna, sisi tushamalizana naye tayari. Kaka, sisi tushamalizana naye. Jambo, mbona hili jambo liko wazi sana hili, lakini mna waandishi hamtaki kuliweka wazi.
Mmemalizana naye vipi wakati pointi hazisogei?
Sisi tumeshamalizana naye. TFF wametugea pointi zetu sawa, wameamua kutugea sawa, kwa sababu sisi mabingwa tunaongoza.
Wasipo hapa.
Yeye ashinde hizo mechi zake 4, lakini sisi tumemzidi pointi 1.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ligi itatamatika Simba na Yanga mmecheza mechi 29 badala ya 30?
Yaani hiyo ajabu hiyo. Hiyo sio ajabu, hata hiyo sio ajabu, hata Kongo fuatia historia ya Kongo, kuna timu hazichezagi zenyewe kwa zenyewe. Mchezo unafutwa tuambia bwana wako tu hapa, lakini upo fuatilia utasikia.
Mchezo au
Nimesikia hiyo kati ya Nasni Mazembe na nani sijui wale wengine wa Kinshasa wale. Kuna vitu vinafanyika kama hivyo. Nifuatilia kuna chombo cha mmoja cha habari nilikuwa nasikia. Wanasema hivyo. Kwa hiyo
nyinyi mna mechi tatu sasa hivi.
sisi mechi zetu tatu tu bwana. Kama rais kasema mimi nani nipinge? Yes, mechi zetu tatu. Lakini ukiangalia, yani swala sijui si TFF wanakwama wapi? Hivi kwa nini mpaka sasa hivi hajapanga hata tarehe ya mchezo? Nikuulize wewe, kwa nini?
Bado si mmewashtaki.
Bado nini? Tumewashtaki. Wapi?
Si mmepeleka barua kasi
Hivyo eh? Ushathibitisha TFF?
nyie wenyewe nyie.
Sisi ndio tumesema wao wako kimya.
Wao bado wanasubiri. Wao walivyosema ni kwamba watapanga tarehe ya mchezo. Ndio hicho ambacho kinasubiriwa. Na nyie jana nimemsikia rais wako Engineer Hersi, rais wa klabu yenu Engineer Hersi akiwa sambamba na mashabiki kadhaa akisema kwamba wao wamebakiwa na mechi tatu.
Yes, kama rais sasa akasema, rais mimi nani kapteni? Sisi tumebakiwa na mechi tatu tu. Mungu ajalie hizo tuchukue pointi zetu 9.
Tanzania Prison
Prison tumebakia na Dodoma na nani tena mwingine sijui mdogo mdogo tu, Prison, Dodoma na nani? Okay, ziko tatu.
ndio zilizobaki.
Tukipiga hizo tunachukua pointi zetu 9, tumetulia ndugu yangu. Yes.
Sawa bwana, tuzungumzie kiwango cha Clement Mzize, lakini pia wachezaji wengine kama Jonathan Ikangalombo na Clatous Chama kwenye hizi siku chache hizi zilizopita, ukiachana na mzunguko wa kwanza, kwenye hizi mechi chache zilizopita.
Clement kwa kweli ni mchezaji ana grow vizuri, anaonyesha matumaini. Ni hazina ambayo itakuja kutusaidia sana timu ya taifa huko mbele. Yes, kwa sababu sasa hivi ana consistency ya kufunga, ya kucheza vizuri. Hata sijui anacheza namba ngapi yule jamaa. Right wing mshambuliaji wa kati anafanya vizuri, mshambuliaji wa kushoto anafanya vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama tutamtunza kweli atatusaidia katika national team. Ni mchezaji mzuri sana. Alafu kwanza bado mdogo. Kwa hiyo akifuata na pale Yanga, unajua hizi timu za Simba na Yanga kuwa tu katika ile timu, kupata zile facilities ambazo za kuchezeshwa mpira, za makocha kutoka nje na nini, inamjenga mchezaji hata kama anakaa benchi. Ndio maana ni bora kukaa benchi Yanga au Simba kuliko kwenda kucheza Ken Gold.
Kwa nini?
Yes, kwa sababu facilities ambazo anapata mchezaji ambaye yuko Yanga, kuanzia mambo ya ufundi, kuanzia malipo, kuanzia inamjenga mchezaji ile. Umeona eh?
Sasa si hachezi
Ndio nachosema ni bora ukakaa benchi Yanga au Simba au Azam.
Yanga au Simba au Azam?
Kuna vitu unavipata kuliko kaenda kucheza timu hizi za madaraja ya chini au ya kati.
Hapo hapo captain, tunaenda hapo tunatofautiana mimi na wewe. Wewe unavyosema kwamba kukaa benchi Yanga au Simba ni afadhali kuliko kucheza kwenye zile timu nyingine ya madaraja ya kati.
Sasa hapo hauoni kwamba inamwathiri mchezaji, kwa sababu mchezaji anatakiwa akiwa ili acheze anatakiwa awe fit. Huoni kwamba hapo match fitness inakuwa haipo?
Wewe nitajie mchezaji ambaye anakaa benchi Yanga na Simba alafu anapewa nafasi anakosa hizo si match fitness, si kiwango anateremka nani? Hebu nitajie.
Kumtaja mmoja siwezi.
Uweze. Maanake hakuna. Shomari si yule pale Shomari Kibwana.
Nani?
Kibwana hajacheza mechi ngapi?
Anacheza yule, nimemwona anacheza mara kwa mara.
No, kumeona mechi mbili tatu za hizi za sasa hivi ndio Shomari anacheza. Angalia performance yake. Karibu mechi gani? Hakuna. Yule pale bwana mdogo Kibabage. Mechi kibao nyuma alikuwa anacheza Boka. Lakini yeye tangu apango sasa hivi karibu mechi gani? Tena Shomari kaukanda Yanga na Azam vibaya mno. Kwa mechi ngumu na kafanya vizuri.
Mechi ngumu.
Umeona wale zile winga zao Azam zile sijui kina nani wale ambao na kina Sila sijui kina yule mtoto Nado. Umeona tabu alikuwa anaipata kule kwa Shomari. Kwa hiyo kitendo cha Mzize kuwa pale Yanga asa kinamsaidia sana, na mimi nasema atatusaidia sana kwenye timu yetu ya taifa. Kiwango chake kinapanda siku hadi siku.
Na kinakufurahisha sana.
Kinanifurahisha sana. Sema apunguza kidogo utoto utoto. Apunguze utoto. Okay, unaweza kumuelewa kibinadamu, bado anataka naye aimbwe. Kwa mfano kama jana, kama ingekuwa amepunguza utoto utoto, ndio maana nikakwambia kipindi cha kwanza kulikuwa kuna goli kama 4.
Jana hiyo.
Kuna mpira mmoja alidribble, alitoka nao karibu katikati akaingia nao mpaka kwenye 18.
Akaja kupiga shuti
Akaja kupea wakati pale kulikuwa na anaomba kabisa Azizi, kulikuwa na Dube, Max alikuwa anatoa na place wenzake wanafunga. Lakini akasema hapana, atafuta ule ufungaji bora na nini, akapiga mpira ukaenda nje. Huwezi kumlaumu kibinadamu, na yeye kama forward anataka kuonyesha yeye ni nani, lakini katika mechi ambazo zinahitaji matokeo inabidi atakiwa afanye sana ushirikiano, asiwe yeye yeye kama Mzize. Sifa zinaweza zikampoteza kibahati mbaya, lakini ni mchezaji mzuri na ataendelea kuwa mzuri.
Bana, huyo ni captain akizungumza hivyo, anasema kwamba wao hizi pointi 13 ambazo wamewazidi watani zao wanaona kwamba ni mlima mzito kwa Simba Sports Club kuweza kufikia. Hivyo wao wanahesabu kwamba hizo pointi mtani anatakiwa azikusanye kwanza, ndipo wakae mezani wahesabiane. Sasa bwana captain, bila shaka ulishuhudia mchezo wa mtani wako juzi pale Zanzibar dhidi ya Stellenbosch ya nchini Afrika Kusini, nusu fainali ile ya michuano ya kombe la shirikisho. Wewe msimu ule umefika mpaka fainali, ulicheza na timu kutokea pia nchini Afrika Kusini. Ulishinda nyumbani ukaenda kushinda ugenini. Mtani wako kashinda nyumbani, anakwenda sasa ugenini. Una lipi la kumwambia?
Mpira niliuona na nilikuwa nimekaa na watu naangalia mpira, nikasema kama mtani mpaka dakika 20 za mwanzo hajapata matokeo, basi mimi nitakuwa upande wa wageni, kwa sababu naona wageni hawana uwezo mkubwa sana, labda mtani mwenyewe tu afanye tu makosa, kwa sababu sisi tulicheza kipindi kile na Marumo, uliwaona walivyokuwa wanasukuma.
Wageni. Marumo Gallants.
Kuna mtu yule Chivaviro, kuna wale jamaa hawana mtu kama yule kule mbele. Nyuma alikuwa anazuia vizuri, anacheza vizuri, lakini katikati kwenda mbele sio wazuri. Mimi nashangaa hata Zamalek waliwatoaje.
Goli moja tu
Ndio hivyo, mpaka ile goli moja wanapataje watu kama wale? Kwa hiyo mtani naye alikuwa hayuko vizuri sana pia.
kwenye mchezo ule.
Kwenye mchezo ule alikuwa na kipindi cha kwanza alitakiwa ashinde hata goli 2. Alitakiwa mchezo umalize hapa hapa.
Zanzibar.
Zanzibar pale umalize mchezo akaenda kwa relax, lakini kidogo kwa jinsi ulivyoona game itakuwa ngumu, kwa sababu wale jamaa nasikia hata yule kipa wao ndo kipa namba 1 team captain yule alikuwa hakucheza, alikuwa na kadi tatu za njano. Nilimuona hata huyu kipa aliocheza juzi naye alikuwa na makosa mengi. Nasema tu Simba wenyewe ilikuwa bahati tu, sio ya kwao.
Kama ile ya mwisho.
Kama ile ya mkura moja hiyo nayo Kapombe alipiga kama tiktaka fulani hivi na nini. Yes, yani kipa alikuwa kona zinapigwa na ziangalia pamoja na umbile lake. Asio wazuri kiva. Akajitahidi mtani, anaweza kapita.
Mbona kama una mashaka mashaka na Simba, hauiamini kwamba inaweza ili bao moja ambalo wanalo mkononi, huamini kwamba linaweza likawavusha?
Wao walimpiga Al Masry goli 2 kule, lakini kaja hapa Al Masry katoka. Nyumbani ni nyumbani, nyumbani kuna vitu vingi, nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwa goli moja bado ana kazi kubwa.
Okay.
Ana kazi. Afunge mkwiji kweli kweli, aseme tu goli moja limepita, hapana. Kwa sababu yeye atakuwa anashambulia kushtukiza huko anazuia ushindi wake. Maana kwa hiyo kuna kama counter attack na vitu kama hivyo. Hatujui wale wakiwa nyuma, hatujui ule mchezo waliocheza hapa ndo mchezo wao au walikuja ku defense.
Au walikuja kujificha.
Umeona ndio ubaya wa ile timu kwa sababu sio maarufu sana. Ngoja tuone hiyo game ijayo itakuwaje. Kama watafunguka labda kwao inaweza kuwa game nzuri.
Simba anaweza akapata matokeo makubwa zaidi, wale wakifunguka, unajua Simba na washambuliaji wale wa kukimbia kina Mpanzu kina Kibu nini, anaweza akafanya vizuri zaidi, au vile pia akaharibu kutokana na ushindi mchache waliopata hapa.
Kwa hiyo kama ungepewa nafasi ya kuwashauri sasa Simba na kuwatakia heri ungewaambia nini?
Kuwatakia heri Simba watakuwa mtihani kidogo, kwa sababu
Sasa wanawakilisha nchi.
hata sisi tulikuwa tunawakilisha nchi hapa, lakini siona madongo aliyotupiga mpaka sasa hivi tunaambiwa sisi wa huko tu bwana.
Walikuwa kimya.
Wawe kimya wapi ndugu yangu, tumeambiwa wameshindwa hata kutafuta goli moja tu wameshindwa. Wametusema sana. Kwa hiyo mimi chochote atakachokutana nacho basi wallahu yaalam.
Kila kitu kwao.
Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Atakachoona anapaswa kupewa kwa wakati huu basi awape tu inshallah.
Bwana huyo ni captain akimaliza hivyo anasema kwamba kwa kile ambacho mnyama atakipata kule ugenini nchini Afrika Kusini, basi chochote itakuwa ni sawa, lakini pia akumbuke kwamba kwenye ligi kuu ya NBC ana mlima wa pointi 13 dhidi ya Yanga. Hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Bwana captain, asante sana.
Bwana, shukrani. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.